إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزيد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. فيا إخوة المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru na kumwomba atusaidie na kumwomba tusameh na kumwomba atuongoe, hakika yule yote ambaye Allah atamuongoa basi hapana yote yule ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka basi hapana yote ambaye Allah ambaye ataweza kumwongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake, ni mjumbe wake, bali ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni kigezo chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Kwanza kabisa, ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kuwa na takwa, na nimezisoma aya tatu kama kawaida yetu, ambayo aya hizo zote zinasisitiza kuwa na takwa, aya ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama si katika khutba zake zote basi karibu zote anasisitiza watu kuwa na takwa, aya ambazo tulisema na tulinasihi na tunaendelea kunasihi kwamba kila mmoja katika yetu anatakiwa azijue, azifahamu na azifanyie kazi. Nitaitafsiri moja katika aya hiyo, sema: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, enyi mlioamini mcheni Allah ipasavyo. Nini maana kumcha Allah ipasavyo? An ta'mala bima amaraka Allah wa an tajtaniba fima nahaka fi batini wadh-dhahir. Ni mtu yule kujitahidi kwa uwezo wake wote kuyafanya yale yote ya lazima ambayo Allah akamwamrisha, na kujitahidi kuepuka yale yote ya lazima ambayo akamkataza kwa siri na kwa dhahiri. Anapokuweko mbele za watu, basi anaonekana mtu mzuri, lakini vile vile anapokuwa peke yake hazini wala haliriba wala hadhulumu wala hatii chochezi na fitna baina ya watu wala. Na vile vile anapokuwa mbele za watu ajitahidi kuwa mwema, na vile vile anapokuwa peke yake au watu hamjui, vile vile anajitahidi kuwa mwema katika ibada zake, tabia zake na muamala wetu. Baada ya utangulizi huu, ndugu zangu wa Kiislamu, Inna lilajsadi maradhani, katika miili ya watu kuna maradhi aina mbili, amradhu ljasadiya wa amradhu lqulub. Kuna maradhi ya mwili na kuna maradhi ya nyoyo. Maradhi ya mwili ni kama malaria, cancer, TB, yellow fever wa haluma jarra na mengineyo. Na amradhi alqulub, maradhi ya nyoyo ni tamaa, mfano wake tamaa za kupita kiasi, walkibri na kiburi, walfakhr na ufakhari, washirk na kumshirikisha Allah, walriya na riya, kutaka kila kitu unachokifanya watu wakuone na sio makusudio ya Allah, au sum'a, kutaka kusikika kwa watu na sio kwa kupata radhi za Allah. Na hii mtu atahadhar sana. Hapana mtu yoyote ataka aonekane mbaya wala kusikika vibaya, lakini nia yake iwe kila la khairi analofanya kwa sababu ya Allah, hasa hasa amali ambazo unaonekana na watu kama kusali, mara nyingine inabidi usaidie mbele za watu, iwe nia yako kwa sababu ya Allah. Ikiwa unasali sio kwa sababu ni salihina, ikiwa unasalisha sio kwa sababu ni hafidh qari, ikiwa unatoa sadaka sio kwa sababu ya kuwa wambe mkarimu, lakini kuwashajiisha wengine kwa mbele za watu, na vile vile kutaka radhi Allah na mengi mengineyo, mengi mengineyo. Lakini leo tutachagua moja katika amradhi alqulub, katika maradhi ya nyoyo, kama alivyosema Imam al-Ghazali radhiyallahu anhu, alhasad min al-amradhi alqulub. Amesema husda ni katika maradhi ya nyoyo mabaya sana, mabaya sana. Na Ibn Qayyim na Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kwa bahati mbaya sana, anasema ma khalat nafsu min alhasad wa ma khalat jasad min alhasad. Hapana, hapana nyoyo yoyote, mtu yoyote aliepukika na mtihani wa kuwa na hasad, mtu yoyote, awe alim au mwanafunzi, awe tajiri awe maskini, awe nasiha awe na maradhi. Hapana mtu yoyote ambaye Allah hajampa mtihani huu mkubwa wa ndani ya nyoyo yake kuwa na hasad. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Taymiyyah rahimahullah, walakin at-taqiyu yukhfi walfajir yubdi. Lakini mtu ambaye mcha Mungu, mtu ambaye anamjua Allah, inapomtia husda akaona neema ya mwenzake katika mali au katika ilmu au katika siha au kwa watoto au kwa wake, yukhfihi, anaificha, kwa maana anamwombea Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie neema alizokuwa nazo, na yeye ampe kama alivyopata, ikiwa ni ilmu, ikiwa ni siha, pasina kutaka mwingine aharibikiwe. Huyu mtu taqi. Walfajir, mtu ambaye mwovu, mtu mbaya, yubdihi, basi ataionyesha, atatamani mwenzake neema alikuwa nayo ya mali au ya ilmu au ya siha au ya wake au ya watoto au ya majumba au ya magari au yote ile, atatawala sema ziwali ni'mata minhu imma yatihi huwa au la yatihi, atatamani neema ile imwondokee yule ambaye mwenye kuwa nayo. Huyu ni mtu fajir, mtu fasik, mtu mwovu. Ima neema ile imwondokee yeye huyo mwenyewe aipate yeye, au potelea pote asiipate. Ndugu zangu wa Kiislamu, Nasikitika katika mimbari hii kuzungumza kwamba jambo hili limeenea baina watu, na kwa masikitiko zaidi baina Waislamu, masikitiko makubwa zaidi baina ya Waislamu. Alhasad madhmuma marfudha, hasad ambayo inakatazwa kwenye dini na inatakiwa mtu ajiepushe nayo. Alhasad mahmuda na maqbula, hasad ambayo inakubaliwa na inatakiwa mtu awe nayo. Alghibta, maya. Maya ni kumwona mwenzako ana neema alikuwa nayo ya ilmu au ya siha au ya mali au ya toto, ukatamani na wewe uwe nayo katika unayohitaji pasina kutaka mwenzako neema ile imwondokee. Hadhi mahmuda, kama ilivyokuja katika hadithi sahih, la hasad illa fi ithnain, hapana hasad, yani maya, kutaka kitu na kufike isipokuwa katika mambo mawili tu, katika mambo mawili tu. Rajulun atahu Allahu mal au rajulun atahu Allahu alquran, Allah kamruzuku Quran au ilm, anajua kuisoma, anaifahamu, fahuwa yaqumu bihi laila wan nahar, na yeye anaifanyia kazi Quran ile au ilmu aliokuwa nayo usiku na mchana. Mtu ambaye Allah akampa ilmu au Qurani akawa anaifanyia kazi usiku na mchana. Abu Darda yasema lan yakuna ahadun aliman hatta ya'mala bima alim, hawezi mtu kuwa mwanachuoni asome kwa mashekhe atakaosoma, ende vyuo atakavyokuwa, awe na madigrii alikuwa nayo. Hawezi kwa mwanachuoni awe kahifadhi Qur'ani anaisoma vizuri ikiwa hajaifanyia kazi. Mtu alim, mtu ajua Qur'ani, lakini kawaida yake si kama alikosea, ma minna la yukhti, hamna sikosea. Kawaida yake ni mzinifu, au kawaida yake mlaji riba, au kawaida yake mchukua mali za watu, au kawaida yake anadhulumu watu na kupiga watu, au huyu haitwa alim. Hata kama kahifadhi juzuu 30, hata kama na digrii 10 na mashaikh 100 akasoma, huyu haitwa alim. Nani akuna Abu Darda radhiyallahu anhu, hata ya'mala bima alim, mpaka aifanyie kazi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hapana, hadithi ambayo ni sahihi ambayo Ibn Umar radhiyallahu anhu alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hadithi ambayo imo katika kitabu cha Sahihi al-Bukhari na Muslim. Anasema hasadi hii ya kumwona mtu ana ilmu na Qur'an na anaifanyia kazi usiku na mchana, hasadi hii au kwa Kiswahili inaitwa maya, na wewe unataka uwe kama yeye, sio yeye mwondokee, la, sio kipofu, la, sio maradhi, lakini uwe kama yeye. Rajulun, na hasadi ya pili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, rajulun atahu Allahu almal, mtu ambaye Allah akampa malan, atahu Allahu malan fahuwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar. Hadithi sahih. Ibn Umar kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sahih Bukhari na Muslim. Na mtu ambaye Allah kamruzuku mali, mali ile anaifanyia kazi, anaitoa fi sabilillahi usiku na mchana. Kwanza kaichuma kwa njia za halali. Tushasema, tunasema tena, mtu yeyote yule anachuma mali kwa njia za haramu akatoa sadaka, basi amekufuru, akafikiria yeye anapata thawabu, kama Abdullah ibn Mubarak alivyosema, man tasaddaqa bil haram wa tamaa bil thawab faqad kafara bima nuzila ala Muhammad. Anatoa sadaka kwa mali haram akawa na tamaa ya kupata thawabu, basi amekufuru na yale ambayo ameteremshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya nyingine anasema inna Allah tayyibun la yakbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, anakubali vizuri vya halali. Rajulun atahu Allahu malan, Mtu ambaye Allah kampa mali, wa yunfiquhu, anaitoa kwa njia vizuri, anashughulikia mama yake au baba yake, mke wake, watoto wake, majirani, mambo fi sabilillahi, kutengeneza misikiti, madrasa, kiasi cha uwezo wake. Mali ile kaichuma kwa njia za halali, amezitumia kwa njia za halali. Huyu ndiye wa kumwonea hasad, wa kumwonea maya, kwamba na wewe utamani na upewe mali na kama alivyopewa utoe, na ile kutamani ile ni yako sadiq, ukafa Allah hajakupa ile mali au ilmu au Qur'an, basi utaandikiwa thawabu nyingi sana za kuwa ulikuwa na nia nzuri sana ya kutaka uongokewe na ufanye mambo kheri. Hizi ndio zinakubalika. Lakini hasad ya mtu tu kumwonea mwenzake maya, basi kubaliki. Makusudio, almaqasid wal ahdaf hadhihi alkhutba, makusudio na malengo, ahdaf ya khutba hii ni mambo kadhaa katika usuli da'wa, katika misingi ya kulingania, ima katika khutba au muhadhara au darsa, inatakiwa mtu awe na mambo mawili alipolingania. Makusudio, nini unakusudia kuambia watu? Unataka kuambia watu kuhusu hasad, unakusudia nini? Ahdaf, nini malengo yako? Malengo ya mada hii ya hasad ni kujua kwanza ni maradhi mabaya katika maradhi ya moyo. Malengo ya hutuba hii kujua kwamba kila mtu Allah akampa mtihani wa kuwa na hasad, lakini vipi utajijua kama wewe ni fajir au taqi? Vipi utajijua kama wewe ni mtu mwema au mwovu? Hata kama unasali, hata kama unatoa zaka, hata kama unakwenda hija kila mwaka, hata kama unasoma Qur'ani asubuhi, mchana, usiku, hata kama unakwenda umra kufanya mwingi, lakini ikiwa ndani ya moyo wako unatamani mwenzako neema alompa Allah imondokee, basi ni fajir, ni fajir. Kwa hiyo makusudio ni kufahamishana na kuambizana na kutanabahishiana kuhusu maradhi haya makubwa ambayo nasema tena, nasikitika kwamba yamo katika kila sehemu katika jamii zetu. Katika familia inasababisha watu kutia fitna, familia zivurike. Just kumwona mtu anakaa vizuri na mkewe au mwewe akaenda kutia fitna, inavunja familia na ugomvi kwa watoto. Mtu kaona watoto wake wamekaa vizuri, basi anakwenda kutia fitna. Na hii iko zamani sana. Mtu atahadhar katika nyumba ya mtume, katika watume, Nabii Yaqub, babake Nabii Ishaq, babu yake Nabii Ibrahim, mtoto wake Nabii Yusuf, Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Yusuf yeye ni mtume, baba yake ni mtume, babu yake ni mtume, na baba babu yake ni mtume. Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alayhim salatu wassalam. Ndugu zake walimwonea hasad, na baba yake Nabii Yaqub alijua. Ndio kama la taqsus ruyaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. Usije ukawaambia ndugu zako ndoto yako hii, watakuja kufanya vitimbi. Hakika shetani kwa mtu ni adui alikuwa wazi. Nyumba ya mtume miaka maelfu na maelfu iliyopita limetokezea kosa la hasad. Hasad awwal dhanb, awwal dhanb usi Allah fi jannati wa fi al-ardh, ni dhambi ya mwanzo mwanzo kabisa kubwa ambayo Allah kaasiwa katika mbingu na katika ardhi. Ya mwanzo kabisa, Iblisi alivyoambiwa Amsujudie Adam, na sio amsujudie kusujudu kwa bismillah, sajdatul ihtiram wa sajdatu tawadhu wa sajdatu al-amri la, ni kumsujudia, sio kama kumsujudia Allah, kuonyesha kunyenyekea kwake, kuonyesha kufuata amri za Allah, kuonyesha ihtiram, ni heshima kwa Nabii Adam, kwa ilmu alipoallama Adam al-asma, tumemfundisha Nabii Adam majina vitu vingi sana, akakataa, akasema anta khalaqtani khalaqtahu khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar, umemuumba wewe kwa udongo, mie umeniumba kwa moto. Kibri na hasad. Mwanzo kabisa Nabii Adam watoto wake waliuana, au mmoja kama mwenzake kwa sababu ya hasad, kwa sababu mmoja amekubaliwa dua zake na mwingine hajakubaliwa. Kisa kirefu, hata kuingia kwenye kisa hicho sasa hivi ni kirefu. Nyumba ya mtume na watume imetika hasad, kwa sababu katika familia baba yote mama yote lazima mtoto ambaye ataonyesha tabia zake nzuri, usikivu, utiifu, bila shaka nyoyo itamelekea na kumpenda. Watoto wetu, wajukuu zetu wako sawa, wengine wana tabia nzuri, watiifu, na wengine sivyo. Bila shaka, bila shaka itakujia mapenzi zaidi na hatari yanapoonekana kwa watoto wengine. Waliposema Yusufu, la Yusufu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. La Yusuf, Yusuf wa akhahu, na ndugu yake, ahabbu ilaina minna, wanapendwa zaidi, wanapendwa zaidi kuliko sisi. Wa nahnu usba, na sie ndugu kwenye tumbo jingine tuko kiwengi 11. Vipi anapendwa zaidi? Inna abana la fi dhalalin mubin, sa hakika baba yetu katika upotevu uko wazi. Nini wametaka kufanya? Watoto wamelelewa na mtume, baba yao ni mtume, babu yao ni mtume, babu yao ni mtume. Uqtulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Muweni, muweni Yusuf au tupeni katika ardhi mbali, baba yake asimwone. Halafu shetani anachezea, anaambia mtakuwa waja wema. Qala qailu minhum la taqtulu Yusuf walquhu fi ghayabati aljubbi yaltaqithu ba'dhu as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Msimuue, mtieni katika kisima, mtieni katika kisima, wataokotwa na baadhi ya wasafiri ikiwa mnafanya. Kisa ni kirefu, kisa wetu akisome akizingatia afaidike nacho. Alhasad jambo baya sana sana, linapelekea na watu kuuana, kutiliana fitna, kukoseshana watu makazi, kukorogana, kufanyiana uchawi katika mambo mabaya zaidi, baya zaidi, baya zaidi, katika misikiti, katika taasisi za Kiislamu, katika madarasa, katika madrasa ni baya zaidi, kwa sababu inakuwa fitna. Mwana mtu anamshughulikia msikiti, anakaa anashughulikia watu, amejitolea nafsi yake na msikiti, ataanza kutia maneno, huyu sio mwanachuoni, sio hivi, kwa sababu ana mwizi. Hana ushahidi wote, hana ushahidi, hana ushahidi, kwa sababu ya hasad. Hata mwana mtu na familia katika taasisi anagawa sadaka na fedha, na tunayo mifano hai. Wanatuhumiwa watu ambao tunafanya nao biashara, tunaojua uaminifu wao toka utoto wao mpaka ukubwa wao, anaambiwa wanatuhumiwa kwamba wizi. Tunawajua ni watu waaminifu toka utoto wao mpaka ukubwa wao. Wamefungua charity association, taasisi za kusaidia watu, wanatumia mali zao na mali za ambazo zinaletwa kwa uaminifu kabisa, wanatilia hasad na fitna na maneno mabaya sana.
Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la. Wale ambao wanapenda kueneza uchofu, kueneza uovu kwa waumini, Allah atawatia adabu hapa duniani na kesho akhira. Atawatia duniani hapa adabu kwanza na kesho akhira. Hasad jinsi ilivyokuwa mbaya. Ataambiwa mtu mwalimu wa madrasa anajitahidi, ana tabia nzuri, ataanza kutoa maneno, anafanya hichi wakati hamna ushahidi. Naam, wako walimu wa madrasa wanaharibu watoto, naam, tunajua na tuna ushahidi, lakini wapo walikuwa wazuri. Hata mwanamtu katika msikiti anasomesha, anafundisha, anasaidia watu, atakwenda atatiwa fitna, kafanya hichi, kasema hichi, kakosea hichi, bila ya kuwa na ushahidi kamili. Hii mtu anapofanya hasad katika taasisi za Kiislamu, katika misikiti, kwa mashekhe, kwa maulama, kwa mahutaba wanaotoa hutuba, sio fitna baina yeye na mtia hasad, ni fitna ya kwanza hiyo. Ya pili, fitna baina Waislamu, unaharibu na fitna katika Uislamu, katika dhambi kubwa sana, kubwa sana, na watu wako tayari kuongea. Na ubaya zaidi sasa hivi, ubaya zaidi, mtu akiandika kwenye WhatsApp ulimwengu mzima, mamilioni ya watu wanasoma. Baya zaidi, hasad, hasad, hasad ina hasara kubwa sana, kubwa sana, na mtu atahadhar sana, kwa sababu kama atatahadhar atajikuta anasali, anafunga, anamka usiku, anakwenda haji, lakini yaumul qiyama hana kitu kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo yamo katika Sunan Abi Daud, na ambayo maneno ambayo Zubair bin Awam amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, iyyakum wa hasad, jiepusheni sana sana na kuwa na hasad. Fa innal hasada, hakika hasad, yaakulu alhasanat, inakula mema thawabu za mtu, kama taakulu naru hatab, kama moto unavunguza kuni haraka haraka. Just wewe mtu kwenda kumtilia fitna katika familia yake au watoto wake au kazini kwake au biashara zake, au baya zaidi, baya zaidi kwa watu ambao wanatumikia misikiti, tokea wafagiaji, tokea wanaosafisha, tokea wasimamiaji, mashehe, walimu wanatoa khutba katika madrasa, katika taasisi Islam, baya zaidi, kwa sababu fitna inaingia katika Uislamu. Na kana hii dini gani? Unaingia katika Uislamu wa mtu, kana Muislamu gani? Na hii imeenea sana sana sana, watu kuangushana. Lakini lan yara wama kana Allah liyadhara mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Allah hajakuwa kuwaacha waumini kwa fitna zilizokuwemo ina hatta mpaka yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka apambanue nani muovu nani mbaya kabla mtu kufa kwake. Mtu yeyote yule ambaye atajaribu kutia fitna katika misikiti, kwa wasimamiaji misikiti, kwa wanaoshirikia misikiti, makhatibu, maulama, wanafunzi, walimu wa madrasa, taasisi, basi Allah atamfedhehesha na atamjulisha kwa watu kabla kufa kwake. Wama kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Hawaache waumini wakae katika fitna hizo mpaka Allah ahakikishe ametofautisha, ameonyesha, amejulisha nani mwovu nani mkweli. Ndugu zangu Waislamu, amradh min maradhi alqulub, maradhi katika maradhi mabaya sana, maradhi ya nyoyo, maradhi ambayo yameenea katika umma wa Kiislamu, Maradhi ambayo kila mtu kapewa mtihani huu wa kuwa nayo ndani ya moyo wake. Lakini kama alivyosema Ibn Qayyim, anasema mtu mzuri anajifisha na Allah amuondoshee, amtahirishie moyo wake na amjalie yule aendelee na neema aliyopewa na yeye apate. Na mtu mbaya anataka imondokee, anatia fitna, anajenga uadui, anajenga uhasama baina ya watu. Ndugu zangu Waislamu, hadaf wal maqasid, makusudio ya hutuba hii, kwanza kuonyesha nini hasad, pili nini makwali za maulama kuhusu hasad, nini maneno ya mitume kuhusu hasad, vipi hasad imeathiriwa na ilifanyika ndani ya mbingu na kwenye ardhi na katika nyumba za mitume, nini ubaya wa hasad, na ni muhimu zaidi zaidi. Mtu yoyote atakuwa nayo hui, basi atajikuta anafunga na kwenda hija, anaamka usiku, lakini asubuhi anatia fitna ndani ya misikiti, ndani ya maulama, ndani ya makhatibu, na mshukia msikiti. Yaakulu hasanat kama taakulu an-naru hatab, mathawabu zake, mema yake itakuwa analiwa yote haraka haraka kama moto mkali ulivyokula kuni. Ndugu zangu Waislamu, muhimu kuifahamu hasad na muhimu kujua makusudi yako, na muhimu katika hotuba hii kama ilivyokuwa misingi ya kulingania na usuli da'wa, misingi ya kulingania katika Uislamu ni mtu kumfahamisha maqasid, makusudio na ahdaf. Ahdaf, malengo ni tubadilike, watu wabadilike baada ya kujua nini hasad, baada ya kujua athari zake, baada ya kujua hasara zake ambazo ni kubwa sana. Mtu yeyote yule atasikia maneno ya Allah, akasikia maneno ya mtume wake, akasikia kauli za maulama, halafu hajajali wala hajaguswa wala hajabadilika, basi ni hatari sana, hatari sana. Mtu yeyote yule ambaye atasikia haya halafu hajabadilika. Moja katika maulama katika tabi'in alimsikia mtu atoa khutba, akamaliza akamwambia, nimesikiza khutba yako lakini haijanigusa. Imma qalbuka qasi au qalbi qasi. Asi nimesikiliza khutba yako na maneno ya mtume ya Allah lakini haijanigusa. Imma kwenye moyo wangu kuna tatizo safi au moyo wako. Na kwa Hasan Basri, Hasan Basri anajulikana zahid, alim, mtu mwema. Inatakiwa mtu yoyote yule anazungumza na anosikiliza hajaathirika, basi amwombe Allah amtahirishe moyo wako, amtahirishe sana moyo wako, kwa sababu ya maasi aliokuwa nayo ya hasana mingine. Mtu akifanya maasi yaswadda qalba, yunkat nukta sauda, inatiwa doto jeusi. Akifanya maasi yunkat nukta sauda, inatiwa doto jeusi, hata yaswadda qalba, mpaka moyo wake wote unakuwa mweusi. Hata kama alikuwa anasali, hata kama alikuwa anafunga, hata kama, lakini amechanganya maasi na mema. Imam Ghazali anasema haulai maghrurun min al-ubad, hawa wanajidanganya katika yatakiwa ufanye mema na ujiepushe na maasi, hasa hasa ya hasad. Anasema kiwa mtu hajasikiza wala hajamgusi wala hajabadilika baada ya kusikia maneno ya Allah na mtume wake na kauli za maulama, basi mtume anasema wadhalika arran alladhi qala rabbukum kalla barrana ala qulubihim. Anasema hiyo ni muhuri uliopigwa katika moyo wako. Allah anasema hasha, huo ni muhuri ambao umepigwa na moyo. Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum adhanu la yasma'una biha walahum a'yunu la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal hum adall. Watu hawa asema ni watu wa jahannam, Watu ambao wamepotea wana nyoyo hazifahamu, wana macho hayaoni, wana masikio hasikii. Hawa ni kama wanyama. La, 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 Allah subhanahu bal hum adall, hao ni wabaya zaidi. Mnyama ingekuwa na kila asingefanya haya, asingekaa akamfanyia husda mwenzake, akamtilia fitna katika familia yake au watoto wake au msikitini au madrasa, asingefanya. Huyu ni wabaya zaidi. Ulaika humul ghafilun, wameghafilika na maneno na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Narudia tena, makusudio ni kuifahamu hasad, na makusudio lazima watu wabadilike, ili misikiti katika salama, taasisi za Kiislamu ziwe salama, familia ziwe salama, jamii ziwe katika usalama, viongozi na wanaongozwa salama. Wanafika hadi kutia fitna baina viongozi wanaonyesha nchi kwa njia nzuri, ili kuleta fitna, vurugu, mauaji katika nchi, balaa kubwa. Tumeona ndugu zangu Waislamu, lazima tubadilike, lazima tufahamu. Kama qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi 'allama bil qalami 'allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalamu ala khairi anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ilaj wa wiqayatu al-hasad, tiba na kinga ya hasad. Tiba ya kinga la hasad. Imamu al-Ghazali anasema alhasad maradhu min amradhi alqulub, maradhi katika maradhi ya nyoyo. Wa ilajuhu, na tiba yake kwa mtu mwenye hasad, tiba ambayo mtu atajiona na hasad inamjia ndani ya moyo wake ambao ni mtihani, ni aridha biqadaillah, ni mtu aridhike na maamuzi ya Allah. Anapompa mtu mwenzake mali au akampa mwenzake siha au akampa mwenzake watoto, basi isimjie hasad. Aridha biqadaillah, uridhike na maamuzi ya Allah, hasa hasa mtu yule akiwa ilmu yake, Qur'ani yake anaitumia katika mambo ya khairi. Mtu ambaye anamuasi Allah usimwonee hasad, muone huruma, muone huruma sana. Asema mtu yote, man yasi llahu fahuwa fi ni'mati llahi wa huwa fa'lam, jua, tambua, mtu yoyote ambaye anamuasi Allah na Allah akampa neema ya mali au ya siha au ya watoto, lakini anamuasi Allah, analewa au anazina, sio kama akakosea anarudia tena, mtu kawaida yake. Fa'lam, tambua, tambua, innahu alistidraj, Allah anampururia, anampururia. Hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan hum mublisun, mpaka sasa washatakabbar, washafurahi kwa neema walizokuwa nazo na maasi wanafanya, Allah anachukua ghafla kwa adabu mpaka kufa au mublisun. Lakini ukimwona mtu ana neema anaitumia vizuri, basi muombe Allah akupe na wewe na yeye ibaki kwake. Hasad ni maradhi makubwa sana, yatakiwa mtu ajiepushe sana sana nayo. Na kwa yule ambaye amesibiwa na hasad au ain alhaq, ain kweli Mtume anasema ladhur, ain ladhur bila shaka yote, na huwezi kucontrol masala ya ain. Kwa hiyo mtu yoyote ambayo atasibiwa na jicho kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo katika Bukhari na Muslim, akasema kweli jicho ain niwezi kulicontrol, inatokezea mtu ajicho baya la mdhuru mtu mwingine. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Ibn Abbas kamsikia Mtume, yapo katika Bukhari na Muslim. Asema vile vile katika hadithi ya Abu Huraira, min Abu Huraira ambayo yamo katika Baihaqi na ameisahisha Imamu na Muhammad Nasiruddin Albani, anasema Alainu tudkhilu rajula alkabra, jicho baya lamweza kumwondosha mtu likamtia kaburini likamua. Abu Huraira, maneno katika Abu Ishaq na amesahihisha Imamu na Muhammad Yusuf Albani. Wa tudkhilu aljamal qadra, naweza kumwangusha na ngamia alikuwa songa likamtia kwenye sufuria. Sasa nini la kufanya? La kufanya ni adhkari sabahi wal masai, mtu kuambatana na kumdhukuru Allah asubuhi na mchana, adhkari ambazo Mtume kazisoma, ala alaqal muawidhatani, kuzisoma asubuhi na mchana na kila baada ya sala. Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas na qul wallahu mara tatu, ni kinga. Na mtu ajifundishe adhkar ya tatu, liyakuna lisanaka ratab, kila mara jalia ulimi wako uko na majimaji kwamba unamdhukuru Allah, subhanallah wastaghfirullah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtu ambaye atakamdhukuru Allah hatakufa isipokuwa anamdhukuru Allah. Hizi ni kinga. Ikiwa Mtume kazisoma, itakuwa sisi Mtume mwenyewe akizisoma, hasa hasa muawidhatani akisoma sana, kinga mbili, qul wallahu, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Adhkar, dua, kila mara mtu asome dua baada, ndani ya sala kwa Kiarabu kwa unajua, na nje ya sala, Allah kukinge. Allahumma inni a'udhu bika min kulli dhi aini, nikinge na kila mwenye shubaya, wa dhi baghyin, na mwenye kudhulumu watu, wa dhi hasadin, na mwenye hasad, wa min sharri kulli dhi sharri, na kila mwenye shari. Hii soma kwa Kiswahili. Allah akukinge na chubaya, akukinge na hasad, akukinge na dhulma, kudhulumiwa, na akukinge kila shari. Dua, dua, ruqya shar'iyya. Mtu ambaye kasibiwa, anaona mambo yake haendi, hajui sababu, eshi kuumwa, hospitali zote kamaliza, hajulikani gani, asiende kwa mganga, asiende kwenye makaburi, asiende kwenye mzima, afanye ruqya za kisheria zinakubalika kwa watu ambao wanakubalika. Sio mtu akamwambia afanye ruqya, umemkuta avuta sigara au anajulikana mwizi au mzinifu, hafai, hafai kabisa. Na inma yataqabbalu Allahu muttaqin, Allah anakubalia wenye ucha Mungu. Nini ruqya? Ruqya mtu anakuombea dua mbe kwa Allah akuondoshee matatizo aliyokuwa nayo, na imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kinga kwa aliyokuwa nayo kila mara soma ikimjia na ni mtihani kapewa, basi Allah niondoshee hasad alikuwa nayo, nitahirishe moyo wangu na ukubali maamuzi ya Allah. Yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, mwingine anamkunjulia riziki na ilmu riziki na siha riziki na mali riziki na watoto riziki, yote hizi ni arzaq. Omba Allah ondoshee hasad, tahirishe na mjalie ukubali na anusibiwa na ili mtu vile vile kinga isimsibu adhkar adhkar adhkar, kumdhukuru Allah, kumtaja Allah, kumtaja Allah sana, kusoma dua kila baada ya sala, ndani ya sala, na vile vile alusibiwa ruqya shar'iyya, dua za kisheria kwa watu ambao ni wazuri, ni salih. Namaliza khutba hii kumalizia kwamba hasad ni kitu kibaya sana, kinaathiri sana, kinakula mtu thawabu zake nyingi sana. Inatakiwa tubadilike, inatakiwa tujikinge, inatakiwa tuifahamu, inatakiwa tujue. Na khutba hii mtaikuta kwenye YouTube, mtu anatakiwa irejee, airejee, aifahamu. Na tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na maradhi haya hasad. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na majicho mabaya na hasad za watu. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala wale wote ambao ni hasad, Allah atahirishe moyo wao. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao wamesibiwa na jicho baya na hasad, Allah basi awaponeshe na awatahirishe. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma ansur al-Islam wa izz al-muslimin. اللهم انصر إخواننا في فلسطين عامة وفي غزة خاصة وفي يمن والسودان وسوريا وإيران وعراق وشمال وهند. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، كن معهم ولا تكن عليهم.
اللهم فرج همومهم وغمومهم واذهب أحزانهم واطعم جائعهم واسق عطشهم واشف مرضاهم وارحم موتاهم واختم بالباقيات الصالحات أعمالهم. اللهم دمر يهود والكفار وأعداء الإسلام تدميرا. اللهم اجعل تدبيرهم تدبيرهم. اللهم حرر أسر المسلمين ومسجد الأقصى من اليهود والكفار وأعداء الإسلام. اللهم نعوذ بك من كل ذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا، وعف مبتلانا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. الله بها، الله بها، الله بحسن الخاتمة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر وأعظم وأعز وأجل. وقوموا لصلاتكم.